Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana ni update nyingine tena. Hii inahusiana na RAYVANNY Vanny Boy, ni lile lile sakata la Harmonize. Mambo yamekuwa chembwele, mambo yamekuwa machafu kweli kweli, na nahisi kwamba hii ndio itakuwa ni moja kati ya story ambayo inaweza ikatrend hata kwa wiki mbili au tatu katika mitandao ya kijamii. Kuna zile tetesi kama unakumbuka vizuri, na tulishakuletea update kuhusiana na hii issue nzima kwamba Harmonize bwana ameachana na Kajala, na chanzo inasemekana kwamba kilikuwa ni message ambazo zimefumwa na Kajala zinazohusiana na mwanae Paula. Yani inasemekana kwamba Harmonize alikuwa anataka kuanzisha mahusiano na Paula at the same time akiwa ana date na mama mtu Kajala. Sasa hili ni swala zito na ni swala la aibu kiukweli, kimaadili na kivyovyote vile, yani kwa kila engo ambayo unatazama swala kama hili unaona kabisa kwamba ni swala ambalo ni ovu. So na hiki ni kitu pia vile vile ambacho cha kushangaza kwa sababu tunakumbuka kwa kipindi kile ambacho picha za Paula zilikuwa zimesambaa mitandaoni, zile video akiwa na RAYVANNY, Harmonize alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakikemea vikali hili swala, na watu wakahisi kabisa kwamba Harmonize hataki mchezo kabisa na binti. Sasa hivi nahisi watu watakuwa wameconfirm kwamba kumbe sababu ya yale yote alikuwa kama vile anasikia wivu kwa sababu naye mwenyewe alikuwa anamtaka Paula. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kama masaa 9 hivi yaliyopita, ilikuwa usiku sana, ni kwamba RAYVANNY amevujisha teksti ambazo teksti hizi bwana zinaonyesha conversation au mazungumzo yalikuwa yakiendelea kati ya Paula na Harmonize. Kipindi hicho bado Harmonize yuko katika mahusiano na Kajala. So mambo yamekuwa mazito kweli kweli, na ukitazama tu hata mlinganyo wa hizi text, tukisema kama ni equation bwana, tunaona kabisa kwamba Harmonize hapa ndo alikuwa anajilizaliza kweli kweli, mixer kutuma matext manne manne sita sita, mapicha na mavideo juu, na mavideo haya sasa yamewekewa emoji, kitu ambacho kinaeleleza kabisa kwamba hii video ilikuwa ni PG, yani rated, yani ilikuwa ni kama ile mtu kama una miaka chini ya 18 hutakiwi kuona vitu kama hivi. So kama alikuwa anafahamu huyu ni mwanafunzi, inakuwaje tena vitu kama hivi vinakuwa senda kwake? So mambo yamekuwa ni maovu kweli kweli, mambo ni moto, hali imekuwa chembo ile. So ngoja nikusomee baadhi ya text ambazo zinaonekana hapa, ambazo inasemekana kwamba huyu alikuwa ndio mzee mzima Konde Boy alikuwa akituma kwake Paula. So hapa iliandika kwamba text ya kwanza huko za juu huko zimefichwa kidogo, ambayo hii inaonyesha blue tick, hii ilikuwa ni ya Paula imefika kwa Hamo. So Hamo akajibu hivi: ila najua kuna watu unaongea nao, but it's okay, kila mtu na mtu wake, na sito sita kukupatia chochote unachokihitaji, kwa sababu I told myself I'm gonna be there for you. Siwezi ulazimisha moyo wako, labda hujawahi nipenda, nitajuaje? Akaweka viulizo vitatu. Huku upande wa pili ikajibiwa kiimoji fulani hivi cha kitoto kama kinashangaa nini kinachoendelea. Kuna baadhi ya vitu vingine hapa vikatextiwa and then nikaona bibia akajibu I promise. And then huku mjomba akaja akaandika kwamba nikirudi utakuwa moshi. Yeye amesema kwamba narudi next week. Akaendelea mjuba hapa akasema kwamba kinachoniumiza ni kwamba kila nikikuangalia naona kabisa mapenzi na mimi huna tena, sio kama zamani. Kuwa na mam sio tatizo endapo wote tutatunza siri and help support love each other, lakini mwenzangu haupo kabisa licha ya mimi kujitahidi. Hapa kuna text ambayo ina utata kwa mtu ambaye unaweza ukawa unafikiria vitu kiundani zaidi. Hii text inaweza ikawa na utata. Kuna text hapa imeandikwa kwamba kinachoniumiza ni kwamba kila nikikuangalia naona kabisa mapenzi na mimi huna tena, sio kama zamani. So hii ina maana kwamba kulikuwa na mapenzi hapo zamani, lakini sasa hivi akawa amepungua baada ya jamaa kudate na mama. So hiyo inaonyesha kabisa kwamba mambo yako messed up kweli kweli, yani sio mchezo. So kuna video ikatumwa. Video hii bwana ilitumwa bila shaka ni mida ya saa 1 na dakika 33 za jioni, yani za usiku, na video hii bwana ina ukubwa wa MB 3.9.
Kama tunavyoona hapa. Kwa ni ka video fulani hivi, obviously katakuwa kama cha dakika moja. Hatujajua kwamba ni video ya nini, lakini imewekewa emoji which means kwamba hii video ni video zile atakuwa jamaa ametuma vitu ambavyo inappropriate, tuseme hivyo. So kuna neno hapa amelitumia sitolitaja, alafu akasema kwamba it's the best thing in life, so sweet more than everything you ever had. Second one, amesema hivyo. And then akaendelea kwa kuandika kwamba it's gonna be very private, akiwa anamaanisha kwamba itakuwa ni siri sana na kuahidi, yani I promise. Alafu akasema kwamba so huniamini, so sweet, alafu akarudi akaandika hivyo. Kisha kuna kitu kingine kikatumwa hapa na chenyewe pia kimewekwa emoji. Kwa hiyo it means kwamba the same thing ni kwamba mambo yalikuwa ni mengi, mavideo na mapicha ni kama yote yani. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen na comment za watu hii issue ya RAYVANNY amepost hizi conversation na kumexpose huyu jamaa ina like sasa hivi mpaka sasa hivi ikiwa ni masaa 9 tu, ikiwa tayari ina like 45,881, ikiwa na comment 16,115. Kwa hiyo maoni ya watu ni mengi, watu wameshangazwa sana na hili jambo, kitu ambacho watu wengi wameshangaa. So huyu hapa anaitwa Chris R7 anasema kwamba kaka, nina fungu lako hapa. Kuna mtu hapa anaitwa Hassan Dafur amesema kwamba alafu hicho ni Kiingereza chake kabisa. Kwani CAG anasemaje kwenye swala hili? Ameuliza hivyo. Chris Outfit amesema kwamba na watu kwenye dunia ila ana lile, so, asio na hili ana lile, amesema hivyo. Huyu hapa anaitwa Beka Flavor 1 amesema kwamba nani huyo chui kimeumana huko. TZ_oxygen amesema kwamba tuna enjoy huu umbea, tujuane, tunao enjoy huu umbea tujuane. Huyu hapa anaitwa Mkele wenu original amesema kwamba bwana HARMONIZE akijinyonga utawakoma wa Makonde RAYVANNY. Huyu jamaa ameandika hivyo kama vile mwanamke, mambo haya ni mazito sana na ni kama vile aibu kwa namna moja au nyingine. So huyu jamaa amesema kwamba iwapo kama HARMONIZE akiamua kwenda kujitundika, bwana wa Makonde wataishi na RAYVANNY. So huyu hapa anaitwa Oka Martin, mmoja kati ya watu ambao ni maarufu hapa Bongo comedian. Anasema kwamba naomba nisilale leo jamani, naweza kupitwa na jambo. Huyu hapa anaitwa Oka tena akarudi tena kusema kwamba sema kimeumana. Huyu hapa anaitwa Wema Nation anasema kwamba mtoto mwenyewe alikuwa anataka. Sasa si unaona kabisa alipromise. No, bahati mbaya tu siri imebom. Sema tu ndo bahati mbaya siri imebumburuka. So hicho ndo kitu ambacho nilikuwa nimekinoti pia katika hizi conversation. Zinaonyesha kabisa kwamba binti naye pia alikuwa yuko interested, au pia vile vile kulikuwa na mahusiano hapo zamani, the way jamaa alivyoandika kwamba sasa hivi unipendi sio kama zamani. Kwa hiyo ina maana kwamba hapo zamani mambo yalikuwa bam bam bumper to bumper. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona kuhusiana na swala hili. Unalizungumziaje, unamzungumziaje HARMONIZE baada ya hizi habari zote kusambaa? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.